Mwanzoni kabisa mwezi wa 5 hadi mwezi wa 6 hivi, taarifa kubwa kabisa ambayo ilikuwa inaongelewa mitandaoni ni kuhusiana na hali ya mama mzazi wa Diamond Platnumz, na taarifa hizi alianza kuongelea sana Mange Kimambi, lakini baadaye kwa bahati nzuri kabisa tukamwona mama Diamond Platnumz amehudhuria kwenye harusi. Basi watu wengi tukahisi kwamba huenda hali ya mama Diamond Platnumz iko vizuri kabisa, na yale maneno yote ambayo Mange alikuwa anaongea kwa mara ya kwanza, watu wakaanza kuhisi kwamba pengine yale ni maneno ya uongo. Hivyo asilimia kubwa ya watu wakaanza kumlalamikia Mange kwamba anazusha habari ambazo hazina ukweli ndani yake na vitu kama hivyo. Lakini kuna kitu ambacho kimeonekana siku ya leo, na pengine ukitazama kwa makini hili jambo utatambua kwamba hali ya mama mzazi wa Diamond Platnumz si shwari kabisa, na utagundua kama mama Diamond Platnumz hivi anaumwa. Kwanza kabisa kuna story ilisemekana kwamba yule mtu ambaye anaposti mara kwa mara kupitia akaunti ya mama mzazi wa Diamond Platnumz ya Instagram, Mange alisema kwamba yule si mama Diamond Platnumz ambaye anaposti, kuna mtu ambaye ameandaliwa special kabisa kwa ajili ya kuposti ili tu watu wasigundue kwamba mama Diamond Platnumz anaumwa. Lakini bado Tanzania wakambishia Mange Kimambi. Sasa leo hii kuna uthibitisho ambao umeonekana hapa, na uthibitisho huu unaashiria kabisa kwamba hali ya mama mzazi wa Diamond Platnumz si shwari kabisa. Kwanza kabisa kuna hii video ambayo Esma Platnumz ameiposti, na video hii inamuonesha mama Diamond Platnumz akiwa na mtoto wa Esma pale sebuleni wametulia kabisa, lakini watu wengi wanasema kwamba ukimtazama kwa makini kabisa mama Diamond Platnumz ni kama anaumwa bado, namna ambavyo ametulia kwenye hii video anacheka, lakini utatazama kabisa kwamba cheko lake hili si cheko kama la siku zote, hivyo utagundua kwamba mama Diamond Platnumz anaumwa. Lakini pia kitu cha pili ambacho kimefanya Watanzania tuamini kama mama Diamond Platnumz sasa hivi hali yake si shwari, ukitazama kwa makini hizi video kuanzia mwezi uliopita, mama Diamond Platnumz sasa hivi amehama pale nyumbani kwake Madale na amehamia nyumbani kwa Diamond Platnumz, hivyo anaugulia nyumbani kwa Diamond Platnumz. Hivi mama mzazi wa Diamond Platnumz mara nyingi sana video mbalimbali ambazo anaposti akiwa nyumbani kwa Diamond Platnumz. Hii inaashiria pia kwamba mama Diamond Platnumz amehamia pale kwa Diamond Platnumz kwa ajili ya kuugulia. Sasa hapa ndipo ambapo tunazidi kuamini kabisa kwamba hali ya mama Dangote si shwari kabisa, ndio maana sasa hivi mara kwa mara utamkuta pale nyumbani kwa msanii Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Basi Tanzania pamoja na watu mbalimbali wamepata hofu kabisa na kuanza kumtakia pole huyu Maza, kwa sababu kuanzia mwezi wa 5 hivi ni taarifa kubwa kabisa ilianza kuenea kwamba sasa hivi hali yake si shwari na nini, lakini kuna baadhi ya watu walibisha kabisa. Lakini baada tu ya kutazama video mbalimbali ambazo zimepostiwa siku ya jana, lakini pia baada ya kugundua kwamba sasa hivi mama Diamond Platnumz anaishi pale nyumbani kwa Diamond Platnumz kwa sababu ya kuugulia ugonjwa ambao anaumwa, hivyo Tanzania wamepatwa na huruma na kuanza kumtakia pole, lakini pia wengine wameanza kumwombea mama mzazi wa Diamond Platnumz kwa sababu ile furaha ambayo alikuwa nayo siku za nyuma sasa hivi kidogo imepungua, na ni tofauti kabisa na mwanzoni. Kipindi kile mwezi wa kwanza wa pili alikuwa ni mtu mwenye vibe sana, lakini kuanzia mwezi wa 4 hivi hadi mwezi wa 5 wa 6 hivi mama Diamond Platnumz furaha yake imepungua kabisa na vitu kama hivyo. Hivyo tukutane kwa pamoja na kumpa pole mama Diamond Platnumz, na kweli kabisa ukimtazama video hizi utagundua kwamba hayuko sawa. Basi tukutane kwa pamoja hapo chini na uweze kumwandikia maneno yoyote ya faraja mama mzazi wa Diamond Platnumz, lakini pia tuipe pole familia ya Diamond Platnumz kwa kumuuguza mama yao. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema.
Mapacha hamjanimisi? Ha? Hamjanimisi? Ha? Basi kwa hiyo basi mimi naondoka. Narudi tena Zanzibar. Niondoke?